بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulitaja katika kikao kilichopita na kusoma kisa cha sahaba Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah. Tukamuona namna gani alivyotafuta haki kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, kuanzia akiwa kijana mdogo mpaka alipofika katika utu uzima, aondoka kutoka katika mji mmoja kwenda katika mji mwingine, aenda kwa kasisi wa kwanza katika Manasara, akienda kwa mwingine mpaka akafikia kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tulieleza kuwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardha, asli yake hakuwa ni mtumwa, lakini Mayahudi aliyowapa wanyama wake ili wamfikishe Madina, wakampora mali yake, kisha wakamdhulumu na kumuuza kama mtumwa, wakati alikuwa asli yake si mtumwa. Alhasil, nawakumbusha kuwa mpaka mwisho kumalizia yule bwana wa mwisho kabisa katika wale makasisi aliokuwa akitembea kutoka kwa mmoja mpaka mwingine, alipomuuliza aende kwa nani baada ya yeye kufariki, yule bwana akamwambia kuwa hakuna tena yoyote aliyekuwa katika ile hali ambayo tunayo sisi, lakini umekaribia wakati wa kutumilizwa mtume. Kisha akaelezewa mtume huyu atatumilizwa katika ardhi iliyo na mawe mawe meusi na katika ardhi iliyojaa mitende. Ikawa ardhi inayokusudiwa pale ni Madina. Na yeye mwanzo alipochukuliwa kama mtumwa alipelekwa Sham, na kule ikawa asema naona zile alama, lakini sio vile alivyonieleza kisawasawa yule bwana. Kabaki kule, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, akanunuliwa na ibn ammi yake yule bwana wake anayemmiliki ambaye atokea Madina. Alipokuwa mchukua mpeleka kule kwake Madina, alipouona mji wa Madina tu akaujua kwa zile sifa zilizokuwa nazo ule mji, akajua kuwa hapa ndipo pale yule bwana aliponisifia kuwa yule mtume atatumilizwa hapa. Kiufupi, Salman radhiallahu anhu ardhah alishughulishwa na utumwa kama alivyosema, na shughuli nyingi, akawa hana habari za kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa miaka aliyokaa Makka. Alipofanya hijra kuja Madina, habari zikamfikia kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam tayari amefika Madina, na hizi habari zilimfurahisha sana. Ingawa tulitaja pia kuwa Salman radhiallahu anhu ardha alikuwa ana alama ameelezewa na yule bwana wa mwisho aliyekuwa naye katika lile kanisa, Zile alama alizoelezwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama tatu. Akaambiwa mtume huyo hadi sadaka, imana akipewa sadaka hali, lakini ukimpa zawadi iwala zawadi. Alafu ana muhuri wa utume, nacho ni kinyama ambacho kilichukua katikati ya mabega ya nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu ya nyuma ya mabega ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Salman al-Farisi, pamoja na kuwa alikuwa ameshughulishwa na utumwa, akimaliza shughuli zake siku ya kwanza akachukua kile alichokikusanya katika chakula akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini malengo yake ni kutaka kuangalia, je, huyu anazo zile alama nilizoelezewa? Kwa akamletea akamwambia kuwa hii ni sadaka nilikuwa nayo, naona watu wa haki zaidi wanaostahili ni nyinyi, naona ni watu wa kheri. Alivyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba wake, kulu, kuleni. Yeye hakula. Salman akajiambia katika nafsi yake kuwa hii ni alama ya kwanza, hadhihi wahida, hii ni alama ya kwanza. Kisha akaondoka. Akaja tena siku nyingine akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekuona wewe huli sadaka, hii basi ni zawadi na kukirimu nayo. Kamletea zawadi. Faakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akala katika ile zawadi aliyoletewa, na akawaamrisha masahaba wake wakala. Asema faqultu fi nafsi hatani ithnatani, sasa nina alama ngapi? Mbili. Lakini imebakia alama moja ambayo ni ngumu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam avaa nguo, utaonaje hapa ndani ya maungo yake ile alama? Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Baqi'. Siku hiyo alikuwa amekwenda kwa maziko, mmoja katika masahaba wake amefariki alayhi salatu wassalam. Akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake, Salman akaja akamsalimia, kisha akawa yuko nyuma yake, yani akaja kwa nyuma yake ajaribu kuangalia ile alama kama ataiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelewa na akaelewa anachokusudia, kwa akateremsha nguo yake. Alivyoteremsha nguo yake, tulitaja kuwa Salman akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha, akalia sana kwa furaha kuwa yule mtume aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemjaalia katika wale ambao watakuwa pamoja na yeye. Kisha akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa chake kirefu ambacho tulikieleza chote, na kwa kweli ukisoma hiki kisa ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio mengi sana ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa sana na kisa alichokieleza Salman cha maisha yake. Akamwambia basi na waeleze na nani na masahaba wake, waeleze namna ulivyoitafuta haki mpaka kufikia hapo ulipofikia. Salman, tulifikia hapo. Salman radhiallahu anhu arda akashughulishwa na mambo ya utumwa, kumtumikia yule bwana wake, hatta fatahu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Badr wa Uhud. Hakuwahi kwenda vitani, la vita vya Badr wala vita vya Uhud, kwa sababu alikuwa ni mtumwa, ameshughulishwa na utumwa. Salman asema, thumma qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia mimi, katib ya Salman, katib ya Salman, andikishiana na bwana wako ewe Salman, umlipe mpaka akuachilie huru. Katib ya Salman. Qala fakatabtu sahibi ala 300 nakhlatin uhyiha lahu bilfaqiri wa bi 40 uqiyatan.
Sema tukaandikishiana na yule bwana wangu. Katika ule mkataba yule bwana akamwambia, mpaka katika malipo nilipe mimi unipandishie mitende 300, upande kwenye shamba mitende 300 ikue. Ile mitende ikikua yote 300 basi utakuwa ushanilipa. Na kadhalika nahitaji dirham 40 ambao ni 40 uqiya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi a'inu akhakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, msaidieni ndugu yenu kulipa, sababu ni nyingi sana, kulipa peke yake hatowezi. Msaidieni ndugu yenu kulipa. Qala fa'anuni bin-nakhli, mwanzo wakanisaidia na mitende, ile miche ya mitende ambayo nitaipanda 300. Arrajulu bi 30 wadiyatin والرجل ب20 والرجل ب15 والرجل ب10. Mwingine akiniletea miche 30, mwingine 20, mwingine 15. Kiufupi kila mmoja akajaribu kwa kadri ya vile anavyoweza kumsaidia. Hatta ijtama'at li 300 wadiya, mpaka ikakusanyika miche 300 kamili, nayo ni ipande ndio nanunua nini uhuru wangu. Lakini ile miche kwa sharti lazima ifanye nini? Ikue. Ukifa mmoja tu bado yadaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Salman faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idhhab ya Salman faqaffir laha, nenda ewe Salman kachimbe mashimo ya kuzika ile mitende. Fa idha faraghta fa'tini akunu ana adha'uha biyadi, ukimaliza kuchimba usizike mitende, njoo uniambie mimi nitaizika kwa mkono wangu. Mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mubarak. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ukifika wakati wa kuzika niite. Qala Salman fafaqartu laha wa'anani ashabi, nikaenda kuchimba. Angalia ule umoja waliokuwa nao masahaba, wakaja wenzake wakamsaidia kuchimba. Hatta idha faraghtu minha ji'tuhu fa akhbartuhu, nilipomaliza kuchimba nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikampa habari kuwa tayari yale mashimo tushachimba. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'i ilayha faj'alna nuqarribu lahu alwadi ويضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده. Salman asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pamoja na sisi, ikawa sisi tumkaribishia ile miche iende anaipanda mmoja baada ya mwingine. Salman asema fawalladhi nafsu Salman biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Salman iko katika mikono yake, ma matat minha wadiyatun wahida, hakuna mche hata mmoja uliokufa. Ile mimea yote ilipanda yote 300, hakuna hata mmoja uliokufa. Faaddaitu an-nakhla wa baqiya alayya al-mal, kwa mimi nikawa nishamalizana upande wa mitende, sasa imbakia nini? Imbakia mali nimlipe, bado kuna pesa huko. Fautiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimithli baydati ad-dajajati min dhahabin min ba'd al-maghazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletiwa ngawira ghanima kama mfano wa yai la kuku dhahabu, akaletewa. Faqala sallallahu alaihi wasallam ma fa'ala al-farisi al-mukatib, yule bwana mfursi yule yuko wapi? Ilikwendaje? Habari zake vipi? Ashalipa? Qala fad'uitu lahu, nikaitwa mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala khudh hadhihi faaddi biha ma alayka ya Salman, chukua hii nenda kalipe, malizana nao mabwana sallallahu.
Faqultu wa aina taqa'u hadhi ya Rasulullah mimma alayya. Hii itatosha hii, mimi nadaiwa pesa nyingi, hii sidhani kama itatosha, yalla nitalipa lakini. Qala khudhha fa inna Allah sayuaddi biha anka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ichukue, Allah atakulipia kupitia kwa hiki ninachokupa. Qala Salman fa akhadtuha fawazantu lahum minha walladhi nafsu Salman biyadi 40 uqiyatan faawfaytuhum haqqahum wa'ataqtu. Salman asema nikaenda kupima. Ujue huku adaiwa Salman radhiyallahu anhu arda 40 uqiya. Akienda kupima ikawa ule uzani wa dhahabu ni sawasawa na kile alichodaiwa kabisa, moja kwa moja 40 ile ile, sababu uqiya ni ya fedha na ile aliyopewa ni dhahabu. Kwa hivyo akalipa kilichobakia, akapata uhuru wake. Ikawa sasa Salman radhiallahu anhu arda yuko huru. Vita vya kwanza alivyohudhuria Salman al-Farisi radhiallahu anhu arda, sema fashahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Khandaq thumma lam yafutni ma'ahu mashhad, nikashuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya Khandaq, kawa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo hakuna vita aliyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa nilikuwepo. Bali tuweza kusema kuwa katika watu waliochangia mchango mkubwa sana katika vita vya Khandaq, Salman radhiallahu anhu arda, ile fikra ya kuchimba ni yeye ndiye aliyekuja nayo radhiallahu anhu arda. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kwetu walikuwa na jambo wakilifanya wanapovamiwa na maadui, nao walikuwa wakichimba shimo ili wale maadui wasiweze kuwaingilia katika miji yao. Na hii fikra akaifanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq. Mtu aweza kusema watachimba vipi bwana shimo, watalizungusha Madina nzima? Sababu njia ya kuingia Madina ilikuwa ni hii moja. Sehemu zingine zilikuwa na mawe mawe, na mpaka leo ukienda utakuta kwa mji wa Madina kuna sehemu ambazo zina yale mawe meusi yale. Hapo hapiti farasi wala ngamia. Akiingia yule farasi na ngamia kama wewe wakanyaga miba, sababu yale mawe yakatakata. Kwa hiyo hawezi kupita pale. Hata wewe binadamu pia kupita nkazi. So vile vijiwe vile kukanyaga vya kuumiza. Kwa yarhamkallah, wakachimba ile sehemu ambayo watu waweza kupita peke yake, wakachimba mpaka leo iko hiyo barabara ambayo ndio sehemu iliyochimbwa ile Khandaq. Na mpaka leo ziko zile sehemu za juu, ukienda pale utaziona, ambapo utaambiwa hapa ndio aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika lile jabali wakiwa waelekea maadui. Salman akahudhuria katika vita hivi na vita vyote vilivyobakia. Salman asema radhiyallahu anhu annahu tadawalahu bid'ata ashara min rabbin ila rabbin, alipofanywa mtumwa alizunguka kwa mabwana zaidi ya 10, anunuliwa kutoka kwa mtu mmoja akipelekwa kwa mtu mwingine, watu zaidi ya 10 na wamnunua Salman, mpaka Allah akamjalia kununuliwa na mtu ambaye akamleta wapi? Madina. Akhraja Sheikhan fi sahihayhima, katika kujua fadla ya Salman al-Farisi na jamaa zake radhiyallahu anhu arda. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فأنزلت عليه سورة الجمعة. Tulikuwa tumekaa na Mtume صلى الله عليه وسلم akateremshiwa suratul Jumua, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, katika suratul Jumua. Qala qultu man hum ya Rasulullah, hawa watu wanaokusudiwa hapa, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ni nani hawa? Falam yuraji'uhu hatta sa'ala thalathan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu mpaka alipouliza mara tatu. Wafina Salman al-Farisi, na alikuwa pale amekaa pamoja na sisi Salman al-Farisi.
Fawadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu ala Salman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake juu ya Salman. Thumma qala law kana al-imanu 'inda thuriya, lau kama iman ingelikuwa iko juu kwenye nyota, thuriya nyota yajulikana, lanalahu rijalun au rajulun min haula, muona mtu kama huyu angekwenda akaifuata kule iliko ile iman, angekwenda kuitafuta. Na hii yatosheleza ni manqaba kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa arda, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa sifa kama hii. قال الإمام القرطبي رحمه الله، الإمام القرطبي سمع وقد وقع ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم عيانا، na haya maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitokea wazi kama alivyosema, fa innahu wujida minhum ay min ahli Faris man ishtahara dhikruhu min huffadh al-athari wal-inayati biha ma lam yusharikhum fihi kathirun min ahadin ghayrihim. Wametokea katika watu wa Furs wengi ambao walikuwa ni katika hufadhul ahadith, katika wanaovyuoni wakubwa wengi tu katika tarehe ukiona katika hawa kina Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda, wakafanya mambo makubwa sana radhiyallahu anhum. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kuwa tutakuwa tumemalizia kumzungumzia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda, na hapa ni katika hali ya kuzungumzia kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na biidhnillahi ta'ala tutaeleza yale mambo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina katika vikao vitakavyokuja insha Allah, na yale matukio makubwa yaliyotokea katika mji wa Madina. Naktafi bihadha, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.